Snake Man, tukiachana na ngumi tuame kidogo hivi kwenye soka Bongo hapa, kwenye soka wewe ni shabiki wa timu gani hasa? Yaani tukiweka ngumi kidogo, waweke wazi sasa Watanzania, wana masumbwi, wapenzi wa soka na wote wanaotutazama kupitia Ayoma TV, wewe ni shabiki wa timu gani?
Yaani hapo ukiuliza ni kama umeuliza, sababu mimi hata kwenye mwili wangu naona ukikata unatoka damu nyekundu. Kwa hiyo mimi ni mwekundu wa Msimbazi tangia long time, na nimechezea Msimbazi.
Kabisa.
Nimeanzia huyu nani huyu alikuwa nani huyu alikuwa nani msemaji wa Simba.
Manara.
Alikuwa bwa mdogo wa kipindi sisi tunacheza ngumi pale. Yeye alikuwa ndo anakuja kufanya, anavaa njumu pale, anakuja na baba yake, sio na baba yake, anafanya mazoezi. Anakuja pale juu, amevaa njumu bado mdogo.
Hapo unamzungumzia Bwana Haji Sunday Manara.
Haji Sunday Manara. Kipindi anakuja pale.
Manara umemuona kijana mdogo kabisa.
Kipindi nimemuona mimi wakati na treni pale Simba alikuwa mdogo. Ni kama mdogo wangu Mbwana, kama Mbwana, kama Hasani au Mbwana Hasani, kitu kama hicho. Kwa sababu sisi tuko na treni pale tuko wadogo, japo ndio tuko wadogo lakini tuko wakubwa. Mimi nilikuwa nishamaliza la saba, bwana yeye ndio wanaanza bado mdogo mdogo anakuja kufanya mazoezi Simba pale. Anavaa njumu, anavaa jezi ya Simba nini, anakuja pale. Alikuwa kusema kweli basi tu, lakini yule mchezaji yule yani yule Simba.
Bwana hebu kwanza Snake Man, ili swala ulolileta sasa hivi zito kidogo, hebu mshushie kwanza kidogo. Utapata wapi vitu kama hivi kama sio Ayoma TV? Bwana leo Snake Man amefunguka, ametuweka wazi kwamba huyu tunayemuona leo hii Bwana Haji Sunday Manara akiwa na uzi wa kijani na manjano, akiwa kama msemaji wa klabu ya Yanga, tangu akiwa udogo ulikuwa ukimshuhudia.
Pale Simba alikuwa anakuja. Sasa nakwambia alikuwa anakuja mazoezini,
Kwa hiyo kwa vinasaba unavyoviona yeye anaweza akawa ni shabiki wa timu gani hasa?
mimi hiyo sijui kwa sababu unajua kila mtu na maisha yake. Kila mtu na maisha yake ya kutafuta maisha.
Tuweke wazi bwana mtaalamu, tuweke wazi.
Siwezi kuweka wazi kwa sababu kila mtu anatafuta maisha yake. Kwa hiyo hilo siwezi kuliongelea. Na mimi naongelea kwamba Haji Manara alikuwa Simba pale, tulikuwa tunafanya mazoezi Simba na Kinyogoli, yeye anakuja mpaka juu golfani kule. Alikuwa mdogo kipindi hicho. Sisi tulikuwa kubwa kubwa kidogo. Anakuja kufanya mazoezi pale.
Mazoezi ya nini kipindi hicho?
Alikuwa anacheza mpira, yeye si kwa nani, yeye alikuwa anapenda mpira.
Kumbe kaupiga mwingi kipindi hicho
Yule anapiga mpira, yule anacheza mpira.
Haji Sunday Manara
Anacheza mpira yule. Yule anapiga mpira kabisa.
kabisa.
Sasa basi tu kwa sababu ya mwongeaji tu basi, lakini kwa kusema kweli hata mpira anacheza.
Ametuweka wazi kwamba huyu tunayemuona hivi sasa Bwana Haji Sunday Manara akiwa anawasemea wananchi kwamba kwa nyakati fulani enzi zake huko, wakati yuko kwenye tizi, yuko kwenye ubora wake, alikuwa akimuona akiwa kijana mdogo sana, akiwa anaupiga mwingi pale viunga vya Msimbazi, akiwa anafanya mazoezi, na ametudokeza kwamba jamani, mtaalamu kweli kweli, yupo vizuri yani hapa kwenye kandanda. Achana na hao wanaobeza bwana, hawamfahamu. Snake Man katupa udambu leo, ametufungua macho. Sisi ambao tunahitaji elimu zaidi kuhusiana na mchezo wa boxing, pengine tunachokiona hivi sasa ni kama Twaha Kiduku yupo kwenye peak, Hassan Mwakinyo yupo kwenye ubora wake vile vile, ndio mabondia wanaozungumzwa sana hivi sasa. Kidunda, tunao akina Mfaume Mfaume, Ibrahim Class, tunao akina Dullah Mbabe. Kwa nini wengine hawajimbui? Mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unaendana na upepo pia, ama
Mimi nilikuwa nasemea hivi kwa sababu sisi tulikaa na makocha wengi. Mimi nilikaa na kocha Mcuba, nilikaa na kocha Mrusi, nilikaa na kocha Marekani. Kwa hiyo nilikaa na makocha mbalimbali. Nikaa na kocha mpa South Africa. Kwa hiyo nimekaa na makocha mbalimbali. Kwa hiyo unakuta unapata mabadiliko mengi. Sasa hata wao naomba wasibweteke. Ukaa na mtu from nowhere, mtu mmoja huyo kocha ametokea si wapi, si huyo huyo. Ana maendeleo yote, ubadiliki.
Kwa kuwa umetoka naye mbali.
Kwa kumetoka na namba, mimi nataka boxer abadilike. Namwambia Kiduku. Kiduku nampenda sana Kiduku. Nampenda kwa sababu ni msikivu, nampenda sana kusema kweli. Atafute pia naye nasema atafute kocha mwingine kidogo wa kumsaidia hata mwingine kama anataka mchezo wa kuendelee.
Itakuwaje kama atabadili kocha alafu akashuka kwenye viwango?
Sasa hawezi kubadili kocha. Hawezi kubadili kocha akashuka kwenye viwango, ndio ataendelea. Kwa mfano akikaa na Kinyogoli hawezi, mimi naamini akikaa na Kinyogoli sijui kama kuna mtu atamaliza.
Hivi Kinyogoli ni nani hasa ambaye maanake nimeona umemuimba sana muda mrefu, ni ubora wake ni mithili ya vipi?
Yaani yule mtu angepewa hata timu ya taifa, mimi naamini Tanzania hii. Yaani ni mtu anabadilisha wachezaji
Umetoka kwenye mikono ya Kinyogoli.
kabisa, na ndio maana mimi nikafanya vizuri kwa sababu nimetoka kwenye mikono yake. Yule mtu anafundisha ngumi kama dawa. Ukipiga ngumi nyepesi anakuambia hii sijasikia. Piga left hook nzuri, piga right nzuri nisikie kwenye mikono yangu.
Ina maana pengine tunaweza tukaona KO za kutosha kwa kina Kiduku, kina wakifanya mabadiliko madogo.
Kabisa. Mimi naamini kama atashikwa na Kinyogoli, naamini unajua, tusiseme ule, tusikae na ushabiki tu wa kusema mimi namtaka kocha fulani ushabiki. Kama unataka maendeleo basi tafuta kocha ambaye mabadiliko yatakuwepo. Na Tanzania utaibeba. Mimi nakwambia.
Ila sasa hivi ni wakati wa Twaha Kiduku kwenda kupambana mapambano mengine nje ya nchi, lakini mara ya mwisho kama unakumbuka Twaha Kiduku alipigwa kama mtoto mdogo, pigwa kwa KO alivyotoka nje ya Tanzania. Tunakwama wapi?
Mimi nasema Twaha Kiduku kama atajiheshimu, ataachana na mambo yote ya nani yale ya nini nasema yani ya anasa. Achana na mambo ya anasa, asilizike. Asilizike. Twaha Kiduku bado ana uwezo, asilizike. Nani huyu? Twaha Kiduku au unasema Dullah Mbabe?
Twaha, Dula wote kwa
Twaha Kiduku, Dullah Mbabe wote bado ni wadogo, ni bado wana uwezo. Wasilizike. Wasilizike, wasiingie kwenye mambo ya nani ya anasa. Anasa waziache kwanza, wafanye kazi. Hata Mwakinyo afanye kazi, aachane mambo ya anasa. Anasa hizi kesho unacheza mechi afu unafanya anasa inakuwa sio vizuri. Kesho unacheza mechi, baada ya wiki moja unafanya anasa. Afu kesho kutwa nani unacheza mechi, unakuwa ufanye vizuri. Kwa hiyo achana na anasa. Funga kila kitu, utacheza ngumi vizuri, utakuwa na nguvu, utakuwa msikivu, utakuwa na uwezo wa kumaliza pambano. Hata kama yule mtu umefikiri mbaki dakika ngapi, unamaliza pambano. Una uwezo wa kuamua maamuzi mazuri ya kumaliza pambano. Ni kujiheshimu tu, kuachana na kila kitu, mambo ya anasa. Basi. So imebaki siku wiki moja, leo unatembea na mwanamke. Inakuwa sio. Huwezi ukafanya vizuri. Lazima uheshimu kazi yako.
Naam, lakini kwa kumalizia kabisa kwa uchache, uhusia wako kwa vijana ambao wanaingia kwenye mchezo wa masumbwi hivi sasa, una nini cha kuwaeleza?
Mimi ninachosema vijana, kusema kweli, hata ukisema kwamba ukiwa nani vijana, kwa sababu mchezo wenyewe sisi tunaanzia kwenye professional. Sasa tukianzia kwenye amateur, amateur imelala, na kama amateur imelala basi uwezo kanani, hata ukisema ni sawa sana bure, watu wanakimbilia pesa kwa sababu muda unakwenda, muda unani haumsubiri mtu, unazeeka. Kwa hiyo kama ukinani ikiwa amateur ile, amateur ukianza na amateur michezo ya awali unakuja kufanya vizuri, unakuwa na experience na unaweza kufanya chochote kile katika professional. Lakini kama ukianza professional unakuwa huna ile experience, unaogopa. Hata ukianza kucheza na mzungu, kwa sababu hujacheza naye hata siku moja, ukienda kumuona mzungu unaona da, huyu ataniua, kumbe hamna lolote. Ni mzungu ni kama wewe tu. Hamna nani yoyote, ni yani ya mikono yake nguvu kama wewe tu. Mimi nilikuwa napiga sana Marekani nilipokuwepo. Nilikuwa nafanya manao mazoezi, walikuwa ninaletewa watu kutoka kwenye majimbo mengine wanaletea, na akija kwangu mimi nawapiga kishenzi.
Vijana wa siku hizi wanakimbilia kwenye professional, ajue hata kumnyambua, kumfungua mtu akafunguka.
Hiyo ndio hiyo kitu ninachokwambia, kukaa na mkocha mzuri. Bondia hata kuingia kwenye maungo ya mchezaji anaogopa kuingia ndani. Kuna ile kuingia ndani kupiga tumbo, kupiga nini mpaka afu umetoka. Watu wanataka hizo. Wanataka watu waone boxing nzuri ambayo yani hata wakidhania wanakuwa wanapenda. Tena kuna kuogopa, unaingia ndani unapiga mtu unatoka. Yaani unafanya unavyoweza. Ndio natakiwa hivyo. Mimi nawasihi vijana watafute makocha wazuri.